Zangu ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa mchungaji wa taifa. Kusema kweli siku ya leo ikiwa tarehe 30 ya mwezi wa 3 2026, nina kila sababu kuwajulisha wanaume wenzangu mliokamilika. Naposema wanaume waliokamilika, imana ambao hawajawahi kuguswa makalio, yaani hawajawahi kuguswa nini? Makalio, yaani sio mashoga. Umeelewa? Hatuzungumzia habari ya mashoga hapa. Nazungumza kwamba nimeona lile tangazo ambalo linahusu kikao cha wanaume ambayo itafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 4 2026 hapo Mlimani City, na mgeni rasmi kwenye hicho kikao cha wanaume ni nani? Ni Mheshimiwa Saidi Lugumi, yani Mat Bilionea. Kwanza unajua nimeshangaa sana. Saidi Lugumi Mat Bilionea. Neno Mat Bilionea, yani unaangalia ndio neno bilionea. Kwa hiyo mtu mwenye utajiri wa hali ya juu sana. Sasa nini lengo langu nizungumze? Nimefurahishwa na maono au na mawazo au na kitendo ambacho kinaenda kufanyika tarehe 2 mwezi wa 4 Mlimani City, kikao cha wanaume ambapo mwandaji wake ni Prophet IPM. Kwa nini? Mara nyingi wanaume tumeshakosa mahala pa kukusanyika, kukutana na kubadilishana mawazo. Niliposikia jambo hili binafsi nimefurahi. IPM ninamfahamu vizuri kabisa, ni mtumishi wa Mungu aliyenyoka katika kusimamia anachokiamini. Kikao cha wanaume hiki mgeni rasmi ni Mheshimiwa Saidi Lugumi. Na maana nini? Kama Saidi Lugumi ndio mgeni rasmi, na maana pia kuna masomo mengi ambayo ataenda kuwalisisha. Yaani wanaume wenye akili timamu tutaenda kwa adapt tabia za mafanikio halali ya wanaume. Kumbuka mgeni rasmi ni tajiri. Kwa hiyo tajiri lazima atazungumza. Ni tajiri ambaye ana mambo mengi, tajiri ambao hana mbambamba. Kwa hiyo binafsi nimefurahi uwepo wa hilo kongamano au kikao cha wanaume siku ya tarehe 2 mwezi wa 4, na mimi nitoe wito wanaume wote popote mlipo Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, Burundi, Msumbiji, South Africa, Liberia na kote duniani, kama mnaweza kuja njooni. Mara nyingi tunasikia tu leo ni siku ya wanawake duniani. Kwa ninaamini pia kupitia IPM na kwa sapoti ya Mheshimiwa Saidi Lugumi tunaenda Tanzania kupata siku ya wanaume Tanzania, na itaenda kuwa siku ya wanaume duniani. Ninaamini hivyo, ili jambo litafanyika. Unajua, ngoja kusema jambo la msingi, wanaume wengi tumekuwa kwenye shida nyingi. Wako wanaume ambao wana shida kwenye familia, kwenye ndoa. Wapo wanaume wenye shida pia kwenye matumizi ya fedha zao. Wako wanaume ambao muda mwingine wanatembea barabarani wanaongea wenyewe hawaelewi. Kwa ninaamini siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 2026 Mlimani City, kwenye kikao cha wanaume tutakwenda kuvuna mafundisho, habari njema ambazo zitatufanya tubadilike. Umeelewa vizuri? Hebu muangalie Lugumi yule jinsi kwanza jinsi alivyokwenda hewani. Alafu kanzu ya Lugumi haijaa kushika uchafu. Uchafu wenyewe unafanya ndio unakimbia. Kwa nini? Kuna namna ambavyo ameweza kutengeneza nini? Sifa ya kujibrandi kwa heshima alionayo. Kwa hiyo kitu ulichonacho mwenyewe lazima kuletea heshima. Kwa mimi kama mchungaji wa taifa niombe wanaume wote tukutane pale. Nimesikia pia kuna kiingilio cha shilingi 50,000. Nimesikia. Kwa kutoa shilingi 50,000 kwa ajili ya jambo jema ni baraka. Nimepata vizuri, ni baraka. Kuna chakula. Kuna chakula cha watu, yani chakula kimewekwa kwa idadi ya watu si watu 2,200,000 si na 500,000. Si 250,000. Hebu fikiria, na hakuna chakula cha hovyo.
Kinachoingia Mlimani City ni chakula kizuri, watu watakula, watu watakunywa. Na maana hiyo shilingi 50,000 ambayo tunakwenda kuitoa pale, tunaenda kuchangia kama sadaka, maana ya kusupport ile huduma. Maana kufanya mkutano, umeelewa vizuri, Mlimani City ujipange, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba andaa shilingi 50,000 yako, mwenye shilingi 50,000 tukutane pale. Kama unaona hauna shilingi 50,000, kuna watu mnatamani kuwa na shilingi 50,000, hebu mniambie, mimi kama mchungaji wa taifa nitalipia watu 20. Mimi natoa ofa kwa watu 20 tu, wanaume 20. Wanaume 20 sana shilingi ngapi jamani? 50 50. Si milioni moja tu. Milioni moja ni kitu gani? Pesa ndogo sana. Kwa hiyo niombe watu 20, mimi nitawalipia, ambao mtakuwa tayari, mtanipigia kwa namba zangu hizo hapo juu. Kwa hiyo ukipata neema kunipigia wewe nipigie tu, watu 20 nitawalipia. Kwa hiyo lakini vile vile hakikisha pia hatunaingia mle vile vile, hebu njoo ukiwa smart, upendeze. Mimi binafsi ile tangazo, unajua tangazo nimefurahi sana.